Mpenzi mtazamaji wa Afya Muhimu, karibu sana. Leo hii ningependa tuangalilie kuhusu pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease ni ugonjwa ambayo iko miongoni mwetu na imekuwa na itaendelea kuwepo tusipozingatia maelezo ya kiafya na elimu ya kiafya. Ningekuomba wewe kama mpenzi mtazamaji, msikilizaji wa hii chaneli ya Afya Muhimu, subscribe, comment, like on YouTube. Pia uweze kufollow, uweze kupata updates zote kwa tatizo ambalo liko katika afya yako, afya yangu, wote tuchukumike. Nikiwaletea mimi wenu Ramadhan Nasoro. Now, wanawake wengi wamekuwa wakiuliza kuhusu pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease, kuelezea kwa ufupi, ni ile tatizo ama ni ule ugonjwa ambao unaanzia katika vaginal tract into the female reproductive system. Inaanzia, it's an infection that starts within the reproductive tract or reproductive or the vaginal tract of a female human being, moving all the way or rotating all the way to the reproductive system. Now, when do we suspect pelvic inflammatory disease? Pelvic inflammatory disease, kitu ya kwanza nini ambayo inaweza ukafanya uka suspect? Mara nyingine unapata wewe kama mwanamke uko na abdominal pain, abdominal pain ya karibu karibu, kuna vaginal discharge. Hiyo discharge ambayo inatoka katika sehemu ya uzazi ama sehemu ya uke inaweza kuwa ile inakaa nyeupe, inakaa ile inakaa kijani kibichi, inakaa ile inakaa creamish, then zote ziko na maana yake. So mpenzi mtazamaji, msikilizaji, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na pia kushare Afya Muhimu YouTube page kuendelea kupata mafunzo muhimu. Ukiwa na swali pia unaweza uliza, ukiwa na mchango wote, ukiwa na lile jambo ambalo unahitaji lizungumziwe, basi fika katika ukurasa wetu wa Afya Muhimu, weza kusubscribe, kucomment, kulike na pia kushare na your friends wapate kupata hii elimu, tuweze kuchukumika kiafya yetu na pia tuweze kupunguza kule kuvisit kwa hospitali. Now, nikiendelea, nilisema nini ambayo inaweza kususpect kuwa uko na pelvic inflammatory disease? Ukiwa sexually active and you are having multiple partners, wale wanaume ama wale wanawake ambao mko na multiple partners, uko na wale marafiki ama wapenzi wa ndoa ambao mnaingilia nao mara kwa mara na wako zaidi ya wawili ama watatu. That's when we call it multiple sex partners. Then you are at risk of getting pelvic inflammatory disease. Now, when you start sex at younger age, that's at 15 years old or younger, or less than 25 years, you are prone to pelvic inflammatory disease. How? Younger age also predisposes you to get a pelvic inflammatory disease. Now, what are the signs and symptoms? Ni nini ambacho unaweza tazama ama nini ambacho mwili wako unaweza kuwa uko nayo, nini ambayo unaweza hisi ukasema niko na pelvic inflammatory disease? Miongoni mwa hizo nilikuwa nimetaja, unaweza kuwa na abdominal pain, unaweza kuwa na ile pain during sex or post into, ambayo tunaita kwa Kiingereza postcoital pain. Now, when you're having postcoital pain or dyspareunia, you have to suspect you have pelvic inflammatory disease. And also when you are having vaginal bleeding after sex or after postcoital, then you have to suspect pelvic inflammatory disease. We as medics, when you arrive at the facility, there are some things we look at. We have to do the General physical examination, and we may find some findings which include fever or hotness of the body. We may find that they were tachycardic, ile moyo inakonga kwa haraka. You may find that you are having lower abdominal pains, and maybe you can do what we call speculum examination as part of the investigation. Also, we can do vaginal exam as part of examination, whereby the findings can be positive or can be negative. And the possible findings after having lower abdominal pain include that when you do speculum exam, we may notice that there is some discharge or there is some mass, and further it may need further assessment and investigations. Also, we can do what we call vaginal exam, and we may realize that we have adnexal tenderness. You may realize on your flanks, uko na uchungu in your flanks, which is detected also on cervical motion tenderness. When you try to palpate your abdomen to vaginal exam, you realize that there is some tenderness when moving the cervix. Now, you ladies, kwenu sita hesitate, sitapuuza kuwaomba kuwa to like, to subscribe, to comment katika hii channel ya YouTube ya Afya Muhimu, tuweze kupata maelezo kuhusu afya yetu. Now, wakati unapatikana uko na pelvic inflammatory disease, nimekuambia kuna some of the investigations that you can do that include urinalysis, H. pylori, sorry, urinalysis, syphilis, chlamydia. You have many more investigations that we're gonna do, urine culture and sensitivity, like discharge, that discharge we can do it and collect it for further assessment and analysis. Now, when it comes to management, you are required to be on medication, and for this one, seek further inquiries and consultations from your nearest health facility. Also, you can reach us via our page Afya Muhimu and Facebook page Afya Muhimu. Like, subscribe and comment. Now, wakati tunasema tuko na hii pelvic inflammatory disease, after that management na vitu zingine, we have the complications. How can it complicate? You may find that you are having some complications because of negligence, because of ignorance, but this is not fine. Now, what do we need to do? Complications. If hautatibu ugonjwa ambao tunaita pelvic inflammatory disease, inaweza ikakudhuru zaidi. Na miongoni mwa madhara ambayo inaweza leta ni kuwa unaweza pata yale matatizo ambayo ni ya kwa muda, ile ambayo inaweza kaa kidogo na ile ambayo itakuwa kwa zaidi ama kwa muda kwenda pale mbele. Now we call it acute complications. We have long-term complications. We have micro and micro complications of pelvic inflammatory disease. Now, amongst all those, we have tubal infertility. Ni nani atapendelea azae? Wote tunahitaji tuwe na familia, tunahitaji tuwe na wana, tunahitaji tuwe na watoto, tunahitaji tuwe na familia. Then mimi ninakuomba endelea kusubscribe, kucomment on Afya Muhimu YouTube page uweze kupata mafunzo zaidi ya haya na haya, tuchukumike kiafya yetu. Also share with your friends, colleagues and family members to enjoy. Ukiwa na swali yoyote usiogope kuuliza. Ask, get us through WhatsApp, Twitter, Facebook and also Instagram. Don't forget to share, like, comment and enjoy watching. Now, after management, it depends where can you be treated. You can be treated as an outpatient where you are being given oral medications to take home, and sometimes you may need some referral. You may need referral to other facilities so that you may get proper assistance. Now, there are some indications for referral.
Ukiwa na pelvic inflammatory disease na wewe ni mjamzito, you need to be referred to a facility whereby it can be managed promptly. Also, when you have oral treatment intolerance, umemeza ile tembe ya mdomo but umeshindwa kumeza, then you need to be referred for inpatient management. When you are having some surgical emergencies, unajua hiyo pelvic inflammatory disease nimesema inaanzia kwa vaginal tract na ina move to the reproductive system. It may affect your reproductive system now and now making it that you're having some complications that may need surgical emergencies like operation and others. So what we do, mimi ningeliwaomba tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment on Afya Muhimu, tupate maelezo zaidi kama haya, tuchukumike kiafya yetu na tusaidiane. Mimi wenu Ramadhan Nasoro. Unaweza kupata katika Facebook, YouTube, Twitter page, Instagram, Facebook page at Afya Muhimu, YouTube page at Afya Muhimu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare. I hope you enjoyed the show and you enjoy more and more of this. Be blessed. If any question, ask. Subscribe, follow, like, share with family and friends.